Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, naendelea kutoa hikma za marehemu Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi, na hikma leo tasoma, anasema rahmatullah alayh: la taskhar min dhi aibin fa in kana hadha al-aibu fi khuluqihi wa dinihi faqawwimhu, wa in kana hadha al-aibu fi khalqihi fata'addab ma'a man khalaqahu. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, la taskhar min dhi aibin fa in kana hadha al-aibu fi khuluqihi wa dinihi faqawwimhu, wa in kana hadha al-aibu fi khalqihi fata'addab ma'a man khalaqahu. Na maneno haya ni kukataza maskhara. La taskhar, usimfanyie maskhara, usimdharau. La taskhar min dhi aibin, kwa yule mtu ana aib. Hapa sisi kwa Kiswahili nasema aibu hiyo, naam, aibu kwa sababu ni kosa, ni jambo baya, lakini aibu katika lugha ya Kiarabu, upungufu wote au makosa yote inaitwa aib, uyub. Kila mtu anachokifanya kinyume na namna gani dini inavyomwamrisha, basi inaitwa aib, uyub. Kitu chochote, mfano utakwenda kununua kitu, unasema kitu hichi lahu uyub, yani kina upungufu fulani. Kwa mfano kitambaa kimetoboka, nyuzi zake zinatoka toka, mfano jambo lolote lile, iko uyubi, maana mna upungufu fulani, mna makosa fulani ndani yake. Kwa hivyo binadamu kila mmoja na makosa. Huyu mjeuri, huyu ana kiburi kidogo, huyu anavuta sigara, anapenda kukera majirani, anafanya hivi na hivi. Hizi ni uyub ambazo zinataka nasaha, mtu kumnasihi, si vizuri kufanya hivi, haya ni makosa, mtu anapata dhambi. Ya la taskhar, hasa zikiwa min dhi aibin, ikiwa mtu mfano aibu gani? Mtu asiyekamilika, hawezi kusema vizuri, anachanganya maneno ovyo ovyo, anakwenda kama kiguru. Mfano umemwona mtu ana uyub fulani, kumwita chongo mtu, yani maneno kama haya, kwa sababu ana upungufu fulani. Kwa hivyo usifanye maskhara kabisa, mwekee ihtiram kuliko hasa unavyomwekea mtu ihtiram na heshima mtu yote aliyekuwa mkamilifu. Wala hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu, sote sisi ni uyub. La taskhar min dhi aibin, usifanye maskhara mwenye upungufu fulani. Fa in kana hadha alaibu, ikiwa upungufu huu fi khuluqihi wa dinihi, katika tabia zake na akhlaqi zake na dini yake, una upungufu katika dini, mfano hasali, mfano hafungi, mfano kuna makosa anayofanya katika madhambi makubwa, pia katika uyubu, yani ikiwa katika tabia zake au katika upungufu katika dini yake, faqawimhu, mwelekeze, muongoze, msimamishe katika njia ya haki, mweleze haya ni makosa makubwa, madhambi makubwa, kama utaendelea hivi mpaka kufa kwako huioni pepo maisha yako. Jaribu kujirakibisha, jaribu kuacha kosa hili na hili. Kwa hivyo una njia kwa peke yako, unaombea kwa hikma na adabu ili aweze kukubali, ikiwa katika khuluqi zake, tabia zake, au katika dini yake upungufu. Kwa hivyo faqawimhu, mwelekeze, msimamishe katika njia ya haki. Wa in kana hadha alaibu fi khalqihi, ikiwa kosa hili au upungufu huu katika maumbile yake, ikiwa katika maumbile yake, fataadab ma'a man khalaqa, simama kwenye mstari wako, usikiuke mipaka, kuwa na adabu zako mbele ya yule aliyemuumba. Ma'a man khalaqa wa huwa Allah. Taadab, weka adabu zako, usije ukasema neno dhidi ya Mwenyezi Mungu, usije ukamtia ila Mwenyezi Mungu Ana upungufu kwa kumuumba yule mpungufu. La, abadan. Weka heshima yako vile ndivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Ikiwa katika khilka yake, katika maumbile yake, basi fataabjab ma man khalaqa. Na ndio kiguru mmoja alikuwa anachekwa na mtu mmoja akamwambia yule kiguru, unakusudia nini? Ataibu san'a am taibu sani'? Unamkosoa, unakosoa hichi kilichoumbwa au unamkosoa muumbaji kwa hajui kuumba kaniumba hivi kiguru? Ataibu san'a, kile kilichoumbwa ndio unakitia makosani, am taibu sani, au mnamtia makosani aliumba? Basi yule mtu aliyeambiwa maneno hayo alijuta majuto mjukuu, akatamani yeye ndo awe kiguru na yule awe mzima. Subhanallah. Kwa hivyo ndio tunaambiwa siku zote katika hadithi ya Mtume inasema, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas. Tuba qila aljanna, semekana kwa ni pepo, au shajaratun fi janna, bustani, mti peponi. Tuba liman, kwa nani huyu atakayekuwa na furaha ataingia peponi? Liman shaghalahu aibuhu, alijishughulisha na makosa yake, an uyubi nnas, akawacha makosa ya watu. Akishughulisha na makosa yake hatakuwa na wakati wa kuzungumza ya watu. Lianna kullu wahidin fihi uyub, kila mtu ana makosa yake. Na ndio kama alivyosema Imam Shafi. Imam Shafi anasema lisanaka la tadhkuru bihi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu. Anasema lisanaka, ulimi wako, la tadhkuru bihi aurata mri'in, usikae ukataja ulimi wako upungufu wa mwenzio, makosa ya mwenzio. Fakulluka aurat, wewe mwenyewe ukijitazama mwili mzima wewe makosa matupu. Walinnasi alsunu, na watu pia wana ndimi, pia wanaweza kukusema kama wewe unavyosema watu. Wa ainuka in abdat ilaika maaiba, wa ainuka, na jicho lako, in abdat ilaika maaiba, kama itakuonyesha makosa ya watu, mpungufu za watu, fasunha, lifunge, lizuie. Waqul, na uliambie jicho lako, macho yako yaambie nini? Ya ainu, ewe jicho, linnasi ayunu, na watu pia wana macho, watakulipiza. Kwa haya maneno haya ni hikma kubwa ndani yake. Lisanaka la tadhkuru bihi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu wa ainuka in abdat ilayka maaiba fasunha wa qul ya ainu linnasi ayunu. Kwa hivyo haya maneno kidogo tunapewa nasaha kwamba tuwaheshimu wenzetu kwa hali waliokuwa nayo. Makosa anayofanya binadamu unaweza kumnyosha, ukamtengeneza, ukamwita pembeni bilhikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mwite pembeni, mwambie mawaidha mazuri, mtu asisikie, halafu jaribu kutokea, basi bwana usisahau tuombee na dua. Hujui binadamu Mwenyezi Mungu anapokea kwa dua nani? Usidharau dua yako bwana, dua yako inaweza kuwa kuliko hata yangu. Kwa hivyo niombee na mimi dua, ili umpe ile heshima, muoneshe kwamba na yeye ni mtu, sio kudharauliwa yani. Na haya ni mambo mazuri sana. Mtu unapomrudi mtu mwambie kwa sani yako nataka dua kutoka kwako, hasa Mwenyezi Mungu atakabali kutoka mdomoni mwako. Anafurahi mtu unapomwambia hivyo, hata yale makosa uliyomkosoa anasahau, anahisi na wewe kumwa umempa heshima yake. Wa bihadha naktafi, wallahu alam.